Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Weka mkono wako kichwani. Kichwa chako ni cha muhimu sana. Kichwa chako kimebeba upako special kwa ajili ya maisha yako. Mungu amekusudia kukufungua kwenye hii madhabahu siku ya leo. Roho wa Bwana yu juu ya kila mmoja. Ninapozungumza mahali hapa, uwe nyumbani, uwe mahali popote, Roho wa Bwana amekukalia hapo ofisini na anataka kutenda kazi juu yako. Sema, Roho wa Bwana, nitie mafuta, nitie mafuta. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sema amen. Mungu wetu hana kona kona, akiponya anaponya kabisa kabisa. Sema kabisa kabisa. Akikuinua anakuinua kabisa kabisa. Akikuinua anakuinua kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaamini Mungu anaponya kichwa, lakini hawaamini kama anaponya ukimwi. Kuna watu wako hapa wanaamini kensa haiwezi kuondoka hapa madhabahuni. Wanajua mitishamba ndio itakayowaponya. Lakini leo nimekuja na habari njema. Yesu Kristo ataokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anaponya jana, ataponya leo, ataponya kesho kutwa, ataponya milele. Kitu ambacho unapaswa kukiamini ni neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana kupitia upako mafuta wake. Sema amen. Wangapi imani yao inainuka hapa siku ya leo? Watumishi wa Mungu wamekaza macho. Kristo yuko hapa madhabahuni anakukazia macho. Je, una imani ya kutoka hapo unapotaka utoke? Kama unataka simama, sema amen, niko tayari. Bwana asifiwe. Imani pasipo matendo imekufa. Lazima uchukue hatua ya kupona. Lazima utake kupona. Lazima, na nataka mtu mmoja aseme, Yesu leo usinipite. Yesu leo usinipite. Bwana asifiwe. Usijiulize jirani yako atakuangalia vipi. Usiseme itakuwa kwaje. Tunachokitaka ni uponyaji kutoka kwa Bwana. Tunachokitaka